Nikawa nimeletewa wanawake 8,
Kabla tujaenda kwenye hawa wanawake nane, wana wa Mungu, tunarejea jambo hili tuone Mungu anafanya nini na Mungu ametutoa katika ulimwengu gani. Ukatambulisha sasa na yule mkuu wa mapepo, mkuu wa mashetani. Msema anaitwa nani jina lake?
anaitwa Masidi Dajali.
Masidi Lajali. Huyu kwa mjibu wa imani za wenzetu ni kwamba hajazaliwa, lakini tunaambiwa katika ulimwengu wa roho za giza yupo, anaishi na anaheshimika kama mheshimiwa alivyokwisha tueleza. Sasa aliyekutambulisha kwa huyu Masidi Lajali ni nani?
Huyu aliyonitambulisha mimi, yeye aliniambia kuna mkuu atakuja na utaona watampa ile heshima. Lakini sasa huku kwetu tunapokuwa tuko kwenye msikiti, huyu mtu Masidi Dajali anaongelewa sababu kwenye Qur'ani ameandikwa kwamba huyo ndiye atakuja kuiangamiza dunia. Yule ambaye Wakristo wanasema kwamba atatokea mtu akiwa na pembe sijui ngapi, atakuwa akiwauliza watu maswali, Yesu au shetani, anaua. Waislamu wenyewe wanamuita Masidi Dajali.
Mwenye jicho moja
Ni mwenye jicho moja, ana jicho moja upande wa kushoto.
na hakanyagi chini, anatembea hewani.
Yeye anatembea hewani, na hata ukiangalia kwa macho yangu yani nikamuona yani yupo.
Kwa hiyo ukamuona kwa macho yako kabisa huyu.
Sasa pale haruhusiwi kuongea, ila mimi nilijua ndo huyu anayemuongelea. Na pia nilipotoka pale niliuliza tena, akanambia huyo ndiko duniani mnamsema hajazaliwa, lakini huyu ana muda ameandaliwa, yupo tayari na ndiye mwakilishi wa mambo yote, na huyu anakuja kutupwa duniani hivi punde. Akija kuletwa duniani, matatizo yote unayoyasikia ambayo yameandikwa kwenye Biblia na kwenye vitabu vitakatifu, huyu ndo anakuja kumaliza hayo mambo. Yupo anasubiri tu amri.
Sasa ukaletewa hawa wanawake wanane, nini katokea sasa?
Ndio. Wale watu unaletewa pale, unavuliwa nguo mbele ya waheshimiwa wote wakiwepo pale. Mimi sikujua lengo lao na mazumuni. Mimi nilijua tu labda ndo kama uchafu mwingine ambao unatendeka, labda ndo muujiza wangu pale unafanyika sasa. Wananitengeneza kuwa kiumbe kingine. Wale wanawake walinivua nguo zangu zote, nikabaki uchi wa mnyama kama nilivyozaliwa. Oh, walikuwa na mafuta ambao walinipaka mwilini, kwenye mwili wangu wote, kila kiungo. Na kisha walikuwa wakipaka sana kwenye ume wangu, ambao walikuwa kila mtu anauchezea ule ume, yani kati ya wale wanawake 8 ambao sikuelewa kama ni watu ama sio watu, kwa sababu hawatafasiriki kwamba huyu ni mzungu, ni sijui ni Mwarabu au ni mtu gani. Yaani hawaeleweki. Kwa kifupi ni majini. Kwa hiyo waliwaweka pale, wakaanza kunifanyia kile kitu. Na nilichezewa sana mwili wangu mpaka ikafikia sehemu nikawa nimezimia. Nimezimia lakini bado nimezinduka, nikakuta tena wananichezea. Yaani unaishikwa na hisia mpaka unafanya tendo la ndoa pale pale, lakini bado yani haitoshi. Unapomaliza unarudi tena kwenye hali yako, wanakurudia tena. Yani vile vile unaweza kuzimia hata mara tatu, wanakufanyia tu kile kitendo. Kwa walivyomaliza pale, sema sasa huyu mtu kashanyooka, mwili wake umeshakuwa kwenye stendi wanaotaka. Walikuja na kitu kama bomba ambao walifika, ni bomba ambalo lina kina limechongoka kidogo, wakachomeka. Lilikuwa na kitu kama naona kama huji fulani hivi kwenye ile bomba. Kwa lile lilichukuliwa, kaenda akachomeka kwenye ume wangu, kwenye kile kitundu ambacho kinatolea mkojo, akasukuma lile bomba. Yani akajaza ile pap, afu akanyofoa. Yani pale pale macho yalikuwa mekundu, yakaanza kutoa moshi. Mwili wangu ukaanza kubadilika kuwa kama unaumuka. Sasa upande wa ume wangu ukawa unazidi kupanuka, ambapo niliumia sana, nilipiga kelele, ambapo nilikuwa nimeambiwa usipige kelele, lakini mimi nilivunja lile neno, nilipiga kelele ya ajabu. Wao wanacheka, mimi napiga kelele. Ni maumivu ambayo nilikuwa nikiyapata, machozi yanatoka. Inafikia sehemu mpaka sasa ni unacheka mpaka ni unalia, unatoka kwenye kulia unacheka. Yaani ni maumivu ambayo yamezidi mpaka mtu unaamua sasa ngoja nicheke tu, maana sina kingine cha kufanya. Una maumivu mpaka unacheka wewe mwenyewe. Kile kitendo kilivyotulia, ndipo nikaambiwa siri ya kile kitendo. Kaambiwa wewe umetengeneza kuwa special kati ya watu wote ambao wametengenezwa. Wewe tunakuweka, nenda kijijini kwenu, na wewe utakuja kupata mtoto, na wewe utakuwa dume la mbegu. Nikisema dume la mbegu namaanisha ni mtu wa kuoa, kuacha, yani mimi nakuwa nagawa nini mbegu tu. Na zile sasa mbegu kumbe nilichowekewa ni mbegu za majini. Zile mbegu zilienda kugeuza Damu yangu ambao ukiwa unafanya tendo la ndoa na mwanamke, ile mirija ya kubana ile damu inatoka zile nandii, zile mbegu zinapotoka zimekomaa, labda kwenda kurutubisha yai, zimevurugwa, ile sehemu sasa imepanuka, imekuwa ni kubwa. Kwa hiyo unakuja sasa ni kama mlenda, yani ni mbegu ambayo inakuja haina uwezo wa kwenda kuzalisha, hauwezi kwenda kurutubisha. Kwa hiyo sasa wanakuwekea ile damu yao ambao wao wenyewe wanakuwa ile inapita. Kwa hiyo unapokuwa unalala na mwanamke yoyote yule, mwanamke utakayelala naye, ukilala naye unampitia ile roho, na yule roho unayompitia yani ni damu. Kwa hiyo damu ile ilikuwa inahama kutoka kwangu kwenda kwa yule mwanamke. Kwa yule mwanamke kama hata kama alikuwa ametulia kiaje, hata kama alikuwa ni mtu wa Mungu ametuliaje, ataanza kufanya umaraya na atatoka kwenye nyumba yake na ataenda kulala na mume wake. Akilala na mume wake, mume wake naye atalala na watu wengine huko nje, na yule mtu aliyolala huko nje naye ataenda kulala na watu wengine na wengine na wengine. Kwa hiyo inakuwa ni cheni ambayo nimetengeneza kwa mtu mmoja, unaweza ukajikuta umeharibu vijiji hata 70 ndani ya mwaka mmoja.
Ukakuta kwamba umeharibu hata vijiji 70 ndani ya mwaka mmoja. Wana wa Mungu, ulimwengu wa giza na mambo yake. Huyu alikuwa tu ni mmoja kati ya maajenti wa kusambaza hicho kitu. Ina maana ya kwamba ukawa sasa unatumika katika kuzalisha majini haya.
Ndio
Nini sasa ikatokea baada ya hapo?
unapokuwa umetoka pale,
Ulipotoka sasa wewe nazungumzia.
yani tulivyomalizana sasa pale na mambo yote na protocol zote, nilipewa tena kitu kimoja kinaitwa nguvu, nguvu ya giza. Upigwi risasi na wala kitu chochote chenye ncha hakiwezi kikakuzuru.
Hii ikoje?
Nilipewa pesa, yani ni nandi kule wanaziita ni rupia. Ukiangalia wewe kwa jicho lako sio rupia, ni kama hela tu inatoboka katikati, lakini ni rupia. Kule ni rupia zinaitwa. Ile pesa ina nguvu sana. Kaambiwa hii pesa ndo kama Mungu wako. Kwa hiyo hii pesa hii unayoiona isije ukaiacha hata siku na moja. Safari zako zote unazozifanya, huo unatoka ndani hata kwenda chooni, pesa hii uwe nayo. Maana hii pesa inatafutwa kama nini kwenye ulimwengu wa roho. Acha kabisa hii pesa, tembea nayo. Kwa mimi ile pesa nilikuwa nimechukua nimeifunga kwenye kinyuzi. Box yote ninayovaa ile pesa lazima naifungia pale, afu inakuwa imegusa kwenye mwili wangu. Ile pesa ndio nilikuwa nikigusa hivi kama nataka kutoka Mwanza kwenda Dar au kwenda Kibara, dakika 2 ni nyingi. Kwa kutumia tu ile pesa, ikisha kugusa tu mwili, utasikia kajoto kidogo, afu unaongea maneno. Wazee, naomba mnisafishe mnifikishe pale ndani ya muda mchache. Yaani unaongea vile tu unajikuta umehamishwa kupitia ile pesa.
Kwa hiyo ukisema sasa hivi kwamba wazee nataka kuwa nyegezi, ukigusa ile pesa ikatoa moto kidogo, kaiambia nataka kuwa nyegezi, unakuwa nyegezi dakika hiyo hiyo.
Yaani ni sekunde. Yaani muda huo ni sekunde, ni kama nyegezi hapa ni kitendo cha sekunde tu, yani vop.
Na kama ni Dar
Da ndo hizo dakika 2.
dakika 2. Na kama ukitaka kwenda London kwa mfano.
Unakuwa umefika Yaani ni ile ile matukio kulingana na mission ambazo unakuwa unapewa.
Kwa hiyo ulivyochukua ile pesa sasa ukawa nayo, ni sehemu ngapi uliwahi kusafiri kwa kutumia pesa?
Sikuwahi kwenda nje ya nchi kwa sababu nilikuwa nimezuiliwa kwanza. Sema tunataka kwanza utengeneze sehemu ulikozaliwa, na ukitoka hapo utaanza kutembea kwenye miji. Mimi nilikuwa si mtembeaji sana, na uwezi ukanikuta hata mchana natembea ovyo ovyo. Utanikuta niko ndani nasikiliza maelekezo, na napopewa maelekezo nitatoka pale kwenda kufanya tukio na kurudi.
Basi ukapewa ile pesa sasa. Nini kikatokea baada ya hapo?
Nilipopewa ile pesa ndo nikafanywa kuagwa. Mimi kule nakumbuka huku nimetoka nahisi kama kwa akili yangu nilisema kwamba sasa nahisi huku nimetumia kama masaa 8. Kumbe kwetu nimetumia, yani kwenye dunia nilikotoka ninazo siku 8 nilizotumia siko kwa watu ambao ninaowajua, lakini kule nilikuwa naona kama nimetoka muda kidogo.
Wana wa Mungu, tukumbuke kwamba kijijini kule alikokuwa, maeneo ya Busega Nyashimo pale alivyoondoka na huyu mtaalamu wake, takriban siku 8 hawapo. Lakini katika ulimwengu wa giza kule waliko ni masaa 8 tu, yani siku haijaisha kabisa. Ni teknolojia ya ajabu, ni sayansi ya ajabu. Sasa siku 8 hizo ambazo watu hawakuoni mtaani. Kwa hiyo ukawa umemaliza haya matambiko yote,
Ndiyo, yani matambiko alienda kwa huo muda.
ukarudi sasa duniani.
Ndo sasa nikaambiwa nenda, usiwahi kufanya jambo bila sisi kukwambia, na yote utakao kuwa unayafanya ni sisi tumekuelekeza, na usiwahi kusita kufanya maamuzi tuliyokupa. Fanya unavyojisikia na nenda ukatengeneze watu wako wewe kama wewe, ambao na wao watakuwa wanafanya hiki kitendo bila kujua. Kwa hiyo pale pale kuna maneno niliagwa, nikajikuta niko tena kisiwani pale Sozia.
Sasa kurudi ni kitendo cha sekunde tu, papo nikawa nimerudi. Lakini kabla ya hapo kidogo turudi, baada ya kutolewa pale, nilipelekwa sasa kwenye sehemu kwenda kupewa ujasiri, ambako nililetewa damu ya mwanadamu. Huyo mwanadamu aliletwa, nikaambiwa kabisa huyu anatoka kwenye dunia yenu, amefanya makosa, tunamwadhibu na tunamwaga damu yake. Ni mtu mkubwa sana duniani, niliambiwa tunamwaga damu yake ili wewe uinywe hiyo damu yake, na huyu watu wengine watakuja kula mwili wake, na wewe ndio utakuwa chachu ya kuanza kula mwili wake, kwa ajili ya ujasiri. Kwa nilipewa kisahani, hizi sahani za dhahabu hizi, akachukua ile damu, yani ni damu ambayo ile sahani ikiwekewa damu unakuta damu ni ya moto moto. Kwa hiyo unakunywa damu ya mwanadamu, yani anafyonzwa damu ukiwa unaona, na ile damu yake unaletewa, unainywa bila kusita, unainywa kwa mpigo, yani sio unakunywa unasikilizia, yani ni mpaka unamaliza. Kishamaliza unaambiwa chukua kisu. Wana visu vikali, sio visu kama vya huko, vile visu vya majuejue, vile visu vikali kabisa, ambacho hata kigusa tu hivi, yani moja kwa moja kinakata hadi mfupa. Kwa hiyo nilifika nikapewa hicho kisu, nikaenda kukata upande wa mkono, na huo ndio ujasiri wa kwanza naambiwa. Kwa hiyo nilimkata yule mwanadamu mkono, yani ni chwap, mkono ukashuka chini, kaambiwa nenda ukachemshe pale.
Ulimkata akiwa hai huyu mtu, yani akiwa
Alikuwa yani damu inafyonzwa, hawaimalizi, hawamalizi yule mtu kwamba wanafyonza hadi anakufa.
nafyonza na nani sasa? Walimfyonza sehemu gani yani?
Yani kuna sehemu ambako wanako wenyewe wanakoweka vitu vyao, afu kuna kitu ambacho wanakuwa wanakinga.
Kwa hiyo mtu akamleta pale mzima kabisa ukiwa unamuona, wakamfyonza ile damu, alafu wakakupatia kisu.
Ana yeye anaona, wakanipa kisu na yeye akiwa anaona.
Ukaenda ukamkata mkono.
Nikakata mkono, yule jamaa alipiga kelele sana, lakini anapiga hivyo kelele, we pale unachoma ule mkono.
Kwa hiyo ukachukua ukaenda ukauchoma.
Wengine nikaenda kuchemsha, sikuchoma, wengine ndio wakawa wanachoma, mimi nilichemsha. Wapo watu wengi pale, watu wanakula wanacheka kweli, yani ndio furaha kwao.
Ukachemsha ile nyama.
Nikachemsha hivyo, hawakutaka hivyo, wakamwambia isiive sana. Kwa hiyo kidogo tu nikawa nimeletewa. Au nikala kama vinofu vitatu. Na kuanzia hapo mimi ndio maana waga nachukiaga nyama. Sio kwamba nyama siipendi, nyama na ila na haina madhara kwangu. Ila kitendo cha kwenda kuigusa nyama kuila, ninakumbuka lile tukio niliyokata nikala yule mwanadamu.
Unakumbuka lile tukio la ule mkono uliokata, ukaenda ukauchemsha, ukakata vipande vitatu kavila.
Sasa ndipo hapo waga nachukia nyama. Kwa hiyo nilipomaliza pale wananiambia sasa wewe umekuwa ni mtu ambaye ni wa kwetu, umekamilika. Wewe ndiye kojo ambao tulikuwa tumepewa. Maana wewe ukiitwa jina na mtu, wewe walikuita wazee, na wewe umeturudia sisi leo wazee, na lazima tukuangalie kwa mujibu tuliachiwa. Mimi nikawa nimemaliza ya kwangu, kondo nikaagwa kurudi kijijini.
Sasa umefika kijijini, sasa ukafika pale kijijini ukiwa mtu mwingine, sasa una silaha tayari, una ujasiri umepewa. Unakumbuka ni matukio gani hasa ambayo ulifanya ambayo ungependa kutushirikisha kama wana wa Mungu?
Tukio la kwanza, kwa sababu mwanadamu unaambiwa, kuna wanadamu ambao wanakuambia sisi hatuwezi kuamini mpaka tuone. Kuna tukio la kwanza mimi niliondoka kwenda kwenye mziki. Siku hiyo niliwakusanya vijana wenzangu, nikamwambia tunaenda kucheza kijiji cha tano kwa sehemu inaitwa Bunere. Twende huko tukacheze. Tukaenda. Tumeenda huko. Madisko ya kule ni mtu anatoa pesa shilingi 2000 anakata nyimbo moja anacheza. Anaweza akasema anacheza peke yake. Kwa mtu mwingine akiingia mle ni ngumi wanapigana. Sasa sisi tulipofika tukawa tunacheza muda wote ni sisi. Sisi hatuna cha kwamba umetoa hela unacheza wewe mwenyewe, sijui umecheza umekuja na rafiki yako, hapana. Sisi tulikuwa hatuna hiyo formula. Tunacheza wote. Kwa hiyo tunaendelea kucheza. Kuna jamaa mmoja alikuja akanikaba. Akanambia wewe hii party ni ya kwangu, kwa nini wewe unacheza? Nikamwambia sasa si umekata party lazima tucheze wote. Aisee, akanisukuma. Aliponisukuma mimi nilimwacha. Basi tukaendelea kucheza. Nikashangaa anaenda kunipiga ngumi. Alipokuja kunipiga ngumi nikashika ule mkono wake. Akapiga kelele. Mimi nilikuwa kama nimempiga kofi, lakini kumbe alipigwa na kitu kizito, yani alitoka hapa mpaka na kule, yani aliruka kama mita 3. Kofi tu. Akanambia wewe ndo mbabe. Nikamwambia mimi sio mbabe, ila wewe ndo umesema. Na kwa sababu umesema mimi ndo mbabe kweli. Akanigusa begani. Kitendo cha kunigusa begani nilimpiga kifuti. Sisi tunaita MP. Nilipompiga MP kwenye paji la uso, yule jamaa alikata moto. Sasa pale pale mziki mzima nikawa nimevamiwa. Pigana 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 pale, mtu anakuja na panga, anapiga panga linalia kama kengele. Yaani mimi sasa pale ndo ninaanza kuimprove yale maneno ya wale watu.
Kuna jamaa mmoja alikuja na nandi shoka. Yule ndo aliyekuja kufanya hadi ugomvi ukaisha. Kuja na shoka, alikuja akapiga hapa kwenye sehemu ya ubongo hapa kwenye kichogo aka, yaani kililia kikengele ambacho kwake hadi yeye mwenyewe aliangalia shoka yake ikavunjika. Akaangalia mimi, akaangalia pale alipopiga. Sasa akauliza wenzake, I say, huyu sio mtu wa kawaida. Mimi muda huo nikaenda kwa DJ, nikamwambia wewe endelea kupiga mziki. I say, ndio tukio la kwanza ambalo mimi naliona siku hiyo nilifanya. Kwa siku hiyo nilipiga watu wengi sana, na tena kiajabu ambapo niliumiza watu wengi. Asubuhi yake kesi kituoni, fulani umeumiza watu kwenye mziki usiku. Sasa wanakuja ndani kunitafuta, mimi nimelala kwenye godoro, lakini wanaingia mpaka kwenye chumba ninacholala, na mzee amewambia yumo humo ndani amelala, lakini wenyewe hawanioni. Na mimi nimepiga usingizi mpaka nakohoa, lakini hawanioni. Maskari wanasema humu ndani hamna kitu. Baba akija ananiona, mbea suia hapo, mpaka wananyanyua godoro wanageuza, lakini mtu ni kwamba hayupo, lakini nimo. Nimetoka, wametoka pale na mimi nikatoka nao, tunatembea nao, wanaenda center na mimi niko nao, wanatembea wanapita wanaenda kituoni, mimi nikaenda sehemu kwenda kuchukua nandi, kwenda kuchukua pombe, nikarudi tena nyumbani. Sasa ni matukio mengi ambayo nikianza kuyajumlisha hapa, kusema ukweli, sio sasa hivi tunaweza tukamaliza. Yaani ni matukio mengi mengi, hata tukio la kupigwa risasi tena ndani ya Kibara, kila mtu alibaki ameshangaa.
Ulifanya tukio gani mpaka ukafikia hatua kupigwa risasi?
Kuna siku tulitoka sisi kama vijana tukaenda ziwani. Tulipoenda ziwani, kuna jamaa akaja akasema, bana, mimi kuna mke wangu bana anataka kuolewa. Sasa anayemuoa yule mwanamke ampendi yule jamaa, yule mwanamke anampenda yule jamaa sababu ana pesa, wazazi wake na yule mwanamke wamekubali. Lakini yule mwanamke kila siku mimi ananipigia simu na wameshapanga nini harusi, watu wameshaanza kucheza mziki na kesho kutwa ndo harusi. Kapanda kwenye pikipiki huku akapigiwa, jamani, mwenga akachukuliwa, tukaunganishiwa bodaboda kama wote na gari zikiwemo. Lakini licha yao wote kutufukuzia hakuna aliyotuona hata moja, kwa sababu njia tulizokuwa tunapita sisi wenyewe alikuwa hana uwezo wa kupita. Serikalini, alikuwa ni mtu wa serikalini, akachukua maskari kutoka Bunda. Zikaja defender kama 4 kuja kunitafuta. Ambapo sasa nilitafutwa ndani ya wiki moja. Wiki ya pili, yani wananitafuta tunapishana mle. Wiki ya pili ndo tukakutana sasa pale center. Wakaniona jamaa si yule pana, niliamua tu kufanya hilo tukio hadharani tu watu wanione tu kwamba fulani yule pale. Ndo akaniona, fulani si huyu hapo. Nikawekwa chini ya ulinzi, nikaambiwa nyanyua mikono, nikanyanyua. Kamweke pingu. Sasa swala hilo kwenye pingu ndio ilikuja tatizo. Yule jamaa kuja kuniweka pingu, mimi nikakata. Tunakurupishana pale, nikawa nimemsukuma. Akaenda akagonga hiki kichwa kwenye gari yao. Akawa amepasuka hapa, damu zikaanza kuvuja. Akapiga sana kelele. Ndipo sasa maskari tukaanza ile purukushani ya ngumi. Nikawapiga pale, mmoja akashika pipe. Akazimimina pale center sasa. Mwaga kabisa kama sita. Ndio ikawa imekuwa hivyo sasa, ni maji. Yaani akipiga risasi ikifika kwangu inakuwa ni maji. Kwenye mziki tulienda pale na umbwa. Nilikuwa na umbwa wangu mpaka sasa hivi yupo kijijini, anaitwa Krishna. Ni ukorofi tu, nilimbeba yule umbwa nikafika nikakata pati nikamweka katikati ya uwanja, mimi nikatoka nikakaa pembeni. Kwa hiyo yule umbwa yeye akae pale asikilize yule mziki mpaka uishe, alafu ndo wengine watafuata. Sasa watu wakaona ni ujinga. Inawezekanaje jamaa tuwekee umbwa katikati ya uwanja alafu huyo umbwa ndo asikilizie mziki? Akaenda jamaa kwenda kumpiga yule mbwa. Kitendo cha kwenda kumgusa tu yule mbwa, yani nilimpiga ngumi, yani nilimpiga ngumi afu nikambeba nikamrusha. Nilikomrushia nikaenda, watu walienda kumwangalia yule jamaa alikuwa amevunjika hii mbavu. Upande wa kulia alikuwa amevunjika mbavu takriban kama tatu. Kumbe alienda akashukia kwenye jiwe kwa kaumiza ile mbavu. Yaani kitendo cha kumshika tu ilikuwa kama winchi, ashika na kutupa. Kwa yule jamaa alipovunjika pale, sasa watu kwenye yule mziki alikuwa ni pale nyumbani, watu wote wakanivamia. Wenyewe wamekula mzigo, akapigwa kweli. Tukio lingine ni kijijini, kuna kijiji alikokuwa anakaa chini huko Iramba. Tulienda na penyewe kucheza huko. Tumeenda kucheza, likatokea la kutokea. Ndio nikawa nimevamiwa huko. Nilipigana siku 7 na kijiji. Siku 7 wanakijiji wanakuja. Wanashindwa, watu wanaitana, wanashindwa, wanashindwa. Hilo ndo tukio ambalo lilivunja rekodi ndani ya Nandia Kibara na viunga vyake. Watu wakashangaa, ni mtu aina gani?
Kwa mimi nilichokuwa nakifanya sio kama mimi nilikuwa napigana. Yaani mimi kuna jambo ambalo nilikuwa nalitumia pale, nikifika pale naomba wazee, naomba mnitoe mnipeleke sehemu. Ndio maana mimi sina hata kovu. Kwa hiyo jamani, napoongea tu hivyo, nikiongea neno tu kwamba wazee, mizimu ya majini na mizimu ya nchi kavu na mizimu ya makaburini, ninaomba mniokoe kwenye hichi kisanga. Kwa hiyo naongea hivyo afu naenda naweka mkono nagusa kwenye ardhi. Napogusa tu kwenye ardhi pale pale ndo ninapotokea pale. Kwa hiyo utaniona kama nimetoka, ila wewe utaniona bado nipo. Kwa hiyo anayepigana pale sio Kojo. Kwa hiyo yule mtu ana uwezo wa kupigana siku zote ambazo atakuwa amerekodiwa pale kupigana. Kwa hiyo sio kitu cha kawaida kwamba mnapigana nacho pale. Yaani ni pepo ambalo ni pepo la upiganaji ambalo hayo mapepo wanatumia mpaka wale watu ambao ni Wachina au makomando. Kwa hiyo ni pepo ambalo unaweza mkajikuta kijiji kinaangamia kwa pepo huyu mmoja. Ni mapepo ambayo yana nguvu sana. Ndio tukio ambalo nalikubali kwamba nilifanya tukio la kusikitisha na kustaajabisha wiki. Lakini mimi nilikuwa niko pembeni nikinywa maji yangu.
Kuhusu wanawake sasa, ulikuwa unatesa kiasi gani? Maanake tunaona uliwekewa mbegu za majini za kusambaza kwa wanawake.
Yaani swala la mwanamke nikimshika kama tunaenda kulala tumekubaliana. Sababu mimi wanawake wengi, tukio hilo ambalo unasikia kwamba Kojo alikuwa anabaka. Kubaka kunatokana mimi nilikuwa ni kukamilisha sentence na mission. Kwa sababu mission yangu mimi ni kugawa zile mbegu ziende kwa wale wakina mama na wenyewe wagawie kwenye kwa waume zao na wale waume zao wagawie kule. Kwa mimi ni mwanamke yote ambaye nitapewa maelekezo kwamba huyu mwanamke ni mzuri sana, watu wengi wanamwangalia. Ukimpa huyu watu wengi pale watajigonga lazima. Na yule mtu unapoenda kumshika, kwa sababu nilikuwa tunaenda hivi, alafu anambia dada, samahani, naomba niongee na wewe. Akisema mimi sitaki sina nini. Nina uwezo, yani kipindi naenda kumgusa tu kuna maneno ambayo nafika pale naongea, wazee, naomba mnikaribie, huyu mtu namhitaji. Yani kitendo cha pale tu tusikie sina nini. Namwambia wewe unaona hii njia hii unayoiona hii inaenda nyumbani kwangu. Mimi natangulia, wewe utanifuata. Hawezi kukataa. Kwa mimi nitafika ghetto na yeye anafika. Ndio hivyo unakuwa unalala naye. Kwa hiyo unalala naye, akitoka hapo tayari ana hiyo anacho kirusi. Ni wanawake wengi tu, wengine kwenye madisco usiku kwa nakutana naye pale pale nashika. Na raza hapo nafanya mambo yangu. Naachana naye. Tayari huyo umeshamwambukiza. Nikitoka hapo bado nilikuwa na mwanamke ambaye nilikuwa nimeoa, lakini nimekaa naye miaka 3, sikuwahi kupata mtoto hata mmoja. Na hilo jambo ndio linanifanya mimi ni prove kwamba wale watu walikuwa wamenifunga mimi swala la
Fika kanisa la Mtume Paulo Tanzania. Kwanza ulipasikiaje mahali hapa? Yaani kwamba hizi habari za kuja mahali hapa lango la mbinguni kwenye chemchemi ya uzima ulizipata wapi hasa?
2017 kuelekea 2018 kuna dalili ambazo mimi zilianza, lakini sio za kusema kwamba nilizijua. Kuna siku moja mimi nilikuwa mkorofi sana, hata baba yangu kumsalimia ilikuwa ni issue. Hata mzee swala la kunituma mimi sikuwa nalo kwenye kichwa changu. Kwa hiyo baba yani alikuwa ameshanitoa kwenye watoto wake 10 wale, akawa amebakia na 9. Sema huyu tushapoteza. Siku moja nilienda nyumbani pale, nikachukua jembe, nikaenda shambani, nikafika nikalima sana. Yaani nililima mpaka baba mwenyewe akaja akashangaa. Mtoto huyu amechukua jembe mwenyewe bila kuambiwa na mtu, hata amekuja amelima. Alafu sasa nilikuwa nalima naimba nyimbo za dini ambao mimi sikujua ilitoka wapi, na hiyo nyimbo mpaka sasa hivi kwenye kichwa changu imo. Nikawa naimba, amenipa kesho ondoka nipa iki leo, amenipa kesho ondoka nipa iki leo, awezaye yote ndo yeye, siyo mwanadamu, atupenda sote ndo yeye, baba wa Adamu. Ndio tulikuwa tumetengeneza urafiki mimi na baba pale. Sasa akaanza kunitengenezea sasa, akasema wewe una kipaji cha kuimba, lakini nikamwambia mimi sipendi kuimba. Mimi napenda ngumi. Akamwambia sasa kama unapenda ngumi nitakufanyia kitu kimoja, nitakuwa na utafuta wapiganaji, utakuwa unawaleta hapa, unakuja unapigana nao hapa, ila wewe huo unashinda. Nikamwambia baba, yani hilo usiwaze, wewe toa pesa. Pambano langu la kwanza babangu, braza yangu kwa hapa kanisani alikuwa ni mwinjilisti kipindi hicho. Kwa hiyo
Kwa hiyo unamuona saa asubuhi ile anaamka anakuja kanisani hapa na nini.
anaenda na kuna muda mwingine asubuhi nilikuwa nikitaka kwenda kumsalimia mkono nakatazwa. Rohoni tunaambiwa hapana, achana na huyo jamaa, mwacha aende. Lakini sikuwahi kufunuliwa uhalisia wa huyo brother kwamba ikoje ikoje na Mungu.
Kwa hiyo sasa ukawa unamuona anakwenda na wewe ukavutika kuja hapa mahali hapa.
Mimi nilikaa kabisa mpaka siku 5. Siku ya 5 ile ndo nikasema Huyu jamaa huyu anakuwa anaongelea sana hili kanisa. Hebu ngoja cheki niona anaposali huyu mtu. Niangalie angalie, yani niende kama nilikuja kama kuja kuangalia. Kaja nikashuka. Kaingia hapa, ilikuwa ni siku ya Jumatano. Nikawaangalia. Sasa issue kubwa ikaja kwangu mimi na mtume wa Mungu. Nilipokuwa nimekaa pale nyuma, nilipofika, maana mimi nilikuwa sipendi kuchangamana sana na watu. Kwa hiyo ninapofika kanisani nilikuwa napenda kukaa peke yangu. Nakaa pale nyuma nakuwa namwangalia mzee. Yaani siwezi nikafika kanisani bure bure tu hapo nikafika nikakaa nikajisahau, hapana. Lazima kwanza nimulike kwanza mtume, niangalie ana uwezo gani. Nikikuta ana uwezo wa kawaida basi naweza nikafanya jambo langu hata humo humo nikaondoka.
Kanisa la Mtume Paulo Tanzania lenye makao yake makuu jijini Mwanza eneo la Kiseke, chini ya mtumishi wa Mungu Mtume Dr. Wilbard Mpapi, wanapenda kuwatangazia kuwa huduma ya maombezi na uponyaji sasa inapatikana mjini Sengerema, ni eneo la Bomani ilipokuwa Elimu Academy. Huduma ya maombezi ni siku za Alhamisi majira saa 9 kamili za alasiri. Waleteni wenye shida mbalimbali kama wanaosumbuliwa na magonjwa, mikosi katika maisha, mapepo, uchawi na uonevu wa mwovu Ibilisi. Bwana Yesu atawafungua. Lakini pia huduma hii inapatikana mubashara kupitia Sengerema Cable kuanzia saa 1 kamili usiku hadi saa 1 na dakika 30 usiku. Kwa mawasiliano zaidi kuhusu msaada wa maombi na maombezi, piga simu nambari 0752 67 21 03 au 0686 74 25 98. Nyote mnakaribishwa huduma ya Kanisa la Mtume Paulo Tanzania.
Nami nasema karibuni, karibuni, tujumuike kwa pamoja tuweze kutetea jina la Bwana wetu Yesu Kristo kwamba yuko hai na ana uzima na uhai. Aliyetamka sio mwanadamu. Aliyetamka sio mwanadamu. Anasema Mungu si mwanadamu akasema uongo, wala sio mtu akajuta. Hesabu 23:19. Nani anakuambia? Anasema hivi, hebu sikiliza. Hata kuwepo kusimama mbele zako siku za maisha yako. Kama nilivyokuwa na Musa, ndivyo atakavyokuwa na wewe, na wewe, na wewe, na wewe. Tunaongelea Yesu aliye hai. Alisema nenda, mtakuwa nanyi nami nitajidhihirisha. Angalia Yohana 14:16. Anasema nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine akae nanyi hata milele, ndiyo Roho kweli, ambaye ulimwengu atampokea kwa sababu hamuoni wala mtambui, lakini nyinyi mliye naye kanisa la Mtume Paulo mtamtambua na mtamuona, kwa kuwa atakuwa ndani mwenu na atakaa ndani mwenu. Mstari wa 18, Yohana 14:18 anasema sintawacha yatima, naja kwenu. Leo umekubali. Leo umekubali. Leo umekubali. Sitawacha yatima, naja kwenu. Kwa hiyo kama ulikuwa ni yatima na makorokoro yako, umeshajua nimemwona Baba. Umemwona baba yako mama. Umemwona baba yako.